Twamwinua Mesia. Tunapofanikiwa katika jambo lolote, hatusemi ni akili zetu, twamwinua Mesia. Biashara zetu zikikua, mitaji ikasonga mbele, hatusemi ni akili zetu, twamwinua Mesia. Maana pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote. Ndiyo maana kwa kila jambo twamwinua Mesia. Twamwinua Bwana, twamwinua Bwana, oh, twamwinua Bwana, oh, twamwinua Bwana, oh, twamwinua Bwana.
Amen, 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 amen. Basi naomba tukae. Wote tunamjua eh? Basi Michael leo analitangazia kanisa mbele za Mungu na mbele za mashahidi tulioko hapa kwamba yeye amepata mchumba. Kwa hiyo wakati huu tutaomba mchumba wake Michael pamoja na rafiki yake mahala walipo wasimame wasogee huku mbele.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha, ukawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona
Kaa na Yesu, Yesu lazima akuinue. Lazima akuinue. Hawa wote ni watoto wangu na wote nawalea hapa, kwa hiyo nawafahamu. Michael namfahamu, kuja hapa bado mdogo mdogo, jifunza neno la Mungu vizuri, akawa penda Mungu sana, penda Mungu, akawa hakosekani kwenye vipindi. Akamwambia kaa vizuri, Mungu atakutendea makuu. Ndugu zake halisi wa kiroho. Kwa hiyo hatuna muda mrefu, hawa watakuwa ni mke na mume. Kwa hiyo kama uliona maono kwa Michael umechelewa. Kama uliona maono kwa Eva umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Michael bwana, umepata mpambe kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi bwana, ndoa zetu kwa kweli zinakuwa tamu. Ndoa zinazofungwa Shilo ni tamu. Kwa hiyo hatuna muda mrefu, tukae mkao wa kula. Wakati namuuliza Michael, mambo hayo nataka uchumba uangalie angalie kwa muda gani? Che mchungaji, mimi hata ikiwezekana wiki moja uchumba. Nikamwambia hamna, wiki moja karibu sana. Tusogeze sogeze kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Una chochote ambacho unataka kuweka alama kwa mchumba wako? Unaye? Una nini? Na pete ya uchumba. Haya, ilete huko. Amen. Mumeiona jamani? Pete ya nini? Pete ya nini? Ya uchumba. Kwa hiyo anaiweka kwa mke wake, kwa mchumba wake kama alama. Amina. Wapiga picha naomba tupige alafu tukakae, maana kule nyuma hawaoni. Kule nyuma hawaoni. Kwa hiyo ukishapiga moja mbili unaweza ukakaa. Naomba nyosha mkono wako tuibariki pete hii. Mungu asante kwa ajili ya alama hii ya watoto wako hao kuingia kwenye agano la ndoa. Leo tunaiweka pete hii ya uchumba. Mungu anapoenda kuitumia mtoto wako ikampe kidhibitisho na alama na kitambulisho mbele ya jamii, jamii mjue kwamba yeye ni mchumba wa mtu. Watu wajue kwamba yeye ni mchumba wa mtu. Na ibariki pete hii na kuikomboa kwa damu ya Yesu, na itakasa kwa damu takatifu sana. Na ibariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Naomba mgeuke. Naomba muangaliane. Angalia hata chini, najua uchumba ni mgumu sana kuangaliana. Haya, inua mkono wako wa pete ya uchumba. Haya, 1, 2, 3. Visha pete ya uchumba.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu Maua haya ni surprise
Kama kuna zawadi yoyote unaweza ukampa saa hii. Kama kuna zawadi yoyote unataka
Maua mazuri, maua yo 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 yo.
unaweza. Amen. Kama kuna zawadi uliandaa kwa ajili ya wachumba hawa, ilete. Huu ni muda wako. Na marufuku kukutana sehemu yoyote sirini mkiwa peke yenu. Msimpe ibilisi nafasi. Amina. Biblia inasema nanyi msimpe ibilisi nafasi. Msiseme bwana tukutane kidogo tuyapange. Mtayapanga sana. Saa hizi sio muda wenu wa kuyapanga. Sawa? Na kusalimiana, salimieni salamu ya wapendwa, sio ile ya kuhagi.
Na hii nasema kwa vijana wote wa hapa, salamu ya kuhagiana nikiwaona. Tusikopi kopi tu vitu huko nje. Salamu ya kuwapenda ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. So ni kutaka kutuletea majaribu. Hiyo salamu mimi siafiki hata kidogo, sawa? Na nisikuone unafanya hivi kijana. Tusalimiane sisi labda ambao tayari tuko kwenye ndoa siku nyingi. Nyinyi ni vijana, miili yenu ni ya moto. Kwa sababu mnaimba kwaya wote, sio mna ole wako. Sawa kijana mahali hapa. Wale wengine mimi si husiki, lakini kijana wangu wa hapa, macho yangu akiona mnahagiana, mtanieleza mmehagiana nini. Karibu wazee wa kanisa, viongozi wa idara, mwenyekiti wa mama. Naomba tuweke mikono juu yao tuwaombee. Tuwazunguke, msiwaogope, mwasogelee, weka mikono juu yao. Mama mchungaji, weka mikono, mwenyekiti, wekeni mikono tupate kuomba. Kanisa, elekeza mikono yako huku tupate kuombea. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu hao ambao leo Mungu ametangaza kwamba wao wanatarajia kuingia kwenye agano la ndoa takatifu. Leo ni wachumba. Mungu, tunauweka uchumba huu mikononi mwako. Tunajua mwovu shetani yupo kazini kwa ajili ya kuharibu. Mungu, tunaomba ulinzi wa damu ya Yesu juu ya uchumba huu. Tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya uchumba huu. Tunanyunyiza damu ya mwana kondoo juu ya uchumba huu. Mungu, waepushie na mabaya yote, laana na mikosi, vikwazo, kila namna ya kishetani isifanikiwe juu yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mipango mibaya ambayo ibilisi atajiinua juu yao kupitia wazazi wa mwanamke, wazazi wa mwanaume, ndugu wa mwanamke, ndugu wa mwanaume, isifanikiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mabaya yote, magonjwa, vifo, ajali zisifanikiwe juu yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu waatamie. Wewe ndio mwalimu wao, wewe ndio kiongozi wao. Wazingire, wape hekima, wape maarifa.
Zoea na jambo jema hutoka kwa watu waliobobea. Nimekutana umepata nafasi.
Naomba mrudi kwenye eneo lenu, warudishe mtumishi, warudishe kwa muziki.